Him, just lifting our hands, just pouring our hearts to the Lord, giving out ourselves. Jipatie tu kama dhabihu siku ya leo, jitoe kama dhabihu mbele za Mungu unapomwabudu. Mwabudu tu ukielewa ya kwamba ninakujua tu ni wewe ambaye ninapaswa kuabudu. Usimwabudu kwa sababu ya ndugu yako, usimwabudu kwa sababu ya mama yako, usimwabudu kwa sababu ya familia yako. Mwabudu kwa sababu unamjua tu unapaswa kumwabudu kutoka kwa roho yako. Open your heart, open your mind, give to the Lord a worship in the name of Jesus. Surrender to Him. He is above all other things. So when we go to Him, we go with understanding. We go with realizing that He is the Lord. He is the Lord. He is our Maker. Tunakupa.
The world. I am not of the world. I am yours, Jesus. I am yours, oh. Till the day you will come again, Jesus. I am your own. I am your own. I am your own. I am your own, Lord. Till you come again. Jesus, I am your own.
First. Give it to me first. Give it to me first. Give it to me first. And I'm here to tell somebody. Look here, I want to tell you something. Look here, I want to tell you something. All the desires of your heart, take them away first. Take them away first. Put Jesus first. Jesus first. Jesus first. People of the nations understand it is Jesus first. Donald Trump told the world that I am not famous. Jesus is famous. Ah. Rabababuzaya tarabanzitekeribazaya. Rikalabazantorobozikabakata. Rikalabazankotarikatalaboza. Leproskotarikatatarabozaya. Rikatata rekete rikatolabazekete. Rikatatariatolobozaya. Ripatarabozotorikamadari. Rekatarika lobozikatala. Exalt Jesus! Exalt Jesus! Rababozutarina. Metariantolobozika. Yetalikantorababoza. The word of the Lord says that faith cometh by hearing and hearing the word of God. And for you to hear the word of God, you need to desire. So when you desire to hear the word of God, you will come where the word of God is. And when you hear the word of God, it will make you to grow. It will lift you to standards. And tonight, this morning, if you feel you want God Christ to be born in you, if you feel like you want the Holy Ghost fire to alight in you right now, can you begin to ignite it right now? Begin to ignite. Anza tu kuchochea, maana unapochochea inashuka juu yako tu, unabadilisha hali ya kwenu, unabadilisha anga, unabadilisha wafalme ambao wamekusanyika kinyume na huduma yako, wafalme ambao wamekusanyika kinyume na jamii yako, kinyume na familia yako. Siku ya leo wewe ni mteule, umeteuliwa kuwa mahala hapa, umekuja mahala ambapo unapokea tu, umekuja mahala ambapo ukisema inatendeka, ukisema inatimia. Kuna mtu ambaye anatamani kuinuliwa viwango vingine. Let me tell you, my brother, my sister, utainuliwa kwa kutamka, maana kuna nguvu kwa kutamka maneno. Anza kujiumbia maneno katika anga yako, anza kujiumbia maneno. Wewe ambaye umeenda kwa maofisi unakataliwa, umekutana na spirit of rejection, na siku ya leo wakati umefika, saa imetimia, muda umewadia wa kusema ya kwamba enough is enough, enough is enough. Mimi sitahangaika. Ah, my God, haukuniumba nihangaike, haukuniumba nihangaike. Nikakwambia alikuumba na kusudi, alikuumba na sababu. Wewe ambao unakutana na vita vya kimaisha, changamoto hata kazini, I want to encourage you today, jiumbie maneno, invest in prayers, invest today. This is the day for you to invest. This is the day for you to invest, and you will begin to eat from your investment. Your investment you're making right now, it will stand out for you. It will stand out for you. Walipomwambia Ayubu ya kwamba sio basi Mungu ili ufe, Ayubu alijua Mungu ni nani. Yeye aliwekeza, yeye aliwekeza, yeye aliwekeza. Lakini wakati ulipotimia, waliona utukufu wa Mungu. Wacha na ukashuke juu yako, wacha na ukashuke juu yako, wacha na ukashuke juu yako. Anza kuwekeza leo katika ulimwengu wa kiroho, anza kuwekeza. Yote yanayotendeka katika ulimwengu yanaanza katika ulimwengu. Ninakataa kusimama, ninakataa kuangalia, ninakataa misukosuko, ninawekeza leo. Walioshika mawazo yangu, walionifunga ili nikagraze in one paddock, leo mimi najinasua katika jina la Yesu. And not by my power, not by my mighty, but by the Spirit of the living God. This mountain shall be moved. This mountain shall be moved. And this mountain shall be moved. I declare, I decree, no poverty in my family because I am there as a light. I declare no darkness in our family because I am there.
I am a partaker of my righteousness. I shall not die. The righteous shall live and they shall not die. I declare this day, you shall not die, but you will achieve. You will achieve your greatness. My God, arise, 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 and scatter my enemy. They come in one way, but I scatter in several ways. In the name of Jesus, it looks a person with understanding. Rapapasatakatareba, rikapayatarababosa.
Yangu dada yangu, nakuambia usikuwe na wasiwasi. Hiyo imani ambayo ulichukua, hiyo hatua ambayo ulichukua, sema tu yale maneno yako ambayo yako kwa moyo wako, yaseme tu yote. Wewe mwambie Mungu, anasikia, anasikia. The Bible says that we should have the confidence in God that whatever we ask, he hears. Kwa hivyo unapomwambia anasikia. Kuna ndugu yuko mahala hapa anasema ya kwamba mimi sielewi maisha yangu yako vipi, lakini niko tu mahala hapa, maana ipo siku hiyo tumaini ambayo unayo ya kwamba ipo siku, siku ndiyo hii leo. Sema tu, fungua kinywa chako.
Because of the victory. Pigia tu Yesu makofi maana amekupa ushindi. Pigia tu kwa imani. Unaamini amekushindia. Piga vigelegele. Sioni mtu akishangilia Yesu. Hallelujah. Ah, praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. It is very nice when you humble yourself. Amen. Unaponyenyekea mbele ya Mungu, anakutana tu na wewe. Anasema kwamba anawainua ambao wamenyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tafadhali mpendwa, usichoke katika uwepo wa Mungu. Amen. Watu wako hapa kabisa wamejitolea. Others are more serious. They want to meet with God. Hallelujah. But you, at the end of the day, you just seated, you are okay. Let me tell you something. Even if you are okay, tell God, thank you that I am okay. Amen. Not that because you want, that's when you pray. Hallelujah. But you also pray to maintain. Praise the Lord. Kwa wale watu ambao wako na gari, mtu anajua kwamba gari langu hata likiwa sawa, lazima nilipeleke car wash. Hallelujah. I have to check on it. I have to change the oil. Hallelujah. For the better of the engine. Hallelujah. Wewe pia Mkristo uko mahala hapo, umebarikiwa, umeinuliwa. Shukuru tu Mungu maana umeniinua Bwana. Kuna wengine hawajafika mahala nilipo. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo inapofika ni wakati wa kumlilia Mungu, jiachilie tu mbele zake. Hallelujah. Ndiposa anapotembea anakutana tu na wewe, anaona indeed unahitaji kweli kabisa. Bwana asifiwe. Anaona indeed you need. Hallelujah. Praise the Lord. Mtu wa Mungu, sijui kama uko na reggae kidogo unipe. Hallelujah. Hallelujah. Tucheze tu Mungu kwa madawa pole pole tu. Hallelujah.
Amen.
Hey. Ah, salimia jirani, mwambie, muulize, do you have a testimony? Do you have a testimony? Hallelujah. Mwambie next Sunday I'm coming with a testimony. Mwambie look at me. Mwambie niangalie tu vizuri. Ah, I'm coming with a different smile next Sunday. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mwambie nakuja with a different smile. Ah. Yeah. Ah. Mwambie nakuja with a different smile. Hata kucheza unacheza tofauti kidogo. Cheza tu pole pole tu. Cheza tu. Ambie jirani yako tucheze kwa Yesu jamani. Ah. Ukiona hachezi unageukia mwingine unamwambia wewe bwana. Ah. Oh. Mi sioni mtu akicheza jamani. Ama muziki hii muziki. Ah.
Hii.